Tabora, karibu Toronto.
Tabora mkoa mkubwa wa kihistoria ambapo baba wa taifa alisomea.
Kwa mujibu wa shirika la sayansi, elimu na utamaduni duniani UNESCO, mwaka 2021 walipitisha lugha ya Kiswahili kuwa miongoni mwa lugha za kimataifa duniani. Nimesafiri umbali wa zaidi ya kilomita 10 kutoka Tabora manispaa katikati ya mji huu hadi mahali hapa ninapoambiwa ni kata ya Uyui, kijiji cha Uyui, kitongoji cha Majengo, nyumbani kwa Juma Isa Mawimbi almaarufu kama Mzee wa Busara.
Na mwisho wa simulizi ninaogopa kubwata, mengine utayakuta, mwanangu naomba soma.
Kwa wale wanaosikiliza redio zinazopatikana ndani ya manispaa ya Tabora, sina shaka sauti hii haitakuwa mbali na masikio yao. Amekuwa akitumika kwa muda mrefu katika utunzi na uimbaji wa mashairi mbalimbali. Ametumika kwenye majukwaa ya kiserikali, ya taasisi na hata katika shule mbalimbali. Na leo nikaona ni vizuri kuzungumza naye kuhusiana na siku hii ya Kiswahili duniani.
Ukifika Tabora mjini unakutana na Kiswahili tu, haukutani na kabila lolote lile, kwamba huu ni mkoa wa Wanyamwezi, kwamba wanazungumza katikati na jiji au katikati na mji, katikati na manispaa, wanazungumza Kinyamwezi. Hilo halipo katika mkoa huu wa Tabora. Wanazungumza Kiswahili, unaweza kusema kimezaliwa hapa Kibanda. Mnyamwezi anazungumza Kiswahili, ina maana kama vile kakusanya makabila yote akakiunda au akakitengeneza Kiswahili. Ndicho tunachotumia kwa sasa hivi. Tuchukue Ikulu. Ikulu ni Kinyamwezi. Ikulu, neno Ikulu alilitamka Mnyamwezi. Ikulu ni sehemu ambapo anaokaa mkuu, aidha mtemi, aidha mkuu wa wilaya, aidha mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, aidha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Palipo na utawala pote lazima pawepo na ikulu, na ikulu hili kalitamka Mnyamwezi. Ikulu wao wanaisongesha, lakini Mnyamwezi anasema hikulu, lakini mwandishi wa habari akaandika ikulu, lakini hikulu. Aidha nimekwenda kwa mkuu wa wilaya, nasema naya hikulu, naenda kuzungumza na mkuu wa wilaya, mtawala wa eneo lile, naya hikulu, nayomba nawe. Sawa, Kinyamwezi hicho. Haya, naenda kwa mkuu wa mkoa, nasema naya kuikulu, ina maana ikulu la mkuu wa mkoa. Sasa hii neno ikulu hakutamka mkabila yeyote yule isipokuwa ni Mnyamwezi, na ndipo pale Ikulu Dar es Salaam, Ikulu Dodoma, lakini chimbuko kuu la neno ikulu ni Kinyamwezi. Kiswahili sahihi ambacho tulikuwa tunazungumza, mfano ninachozungumza mimi Mzee wa Busara, hakiambatani na Kiswahili cha mamboleo. Kiswahili bora ni kile Kiswahili cha kizamani, si Kiswahili cha sasa. Katika msemo wako mwandishi wa habari, mimi niwe muwazi kabisa kwamba badala ya kujenga Kiswahili tulichokuwa nacho enzi hizo, badala ya kukijenga Kiswahili tunakibomoa, tunakibomoa. Kuondoka sio kujikata. Kiswahili cha sasa naambia najikata. Sasa ukimwangalia yule anayezungumza najikata, Kiswahili cha sasa mambo leo hiki hajikati wala hana panga, kwamba pengine ana kisu huyu anaweza akajikata, lakini anasema naondoka. Wakati anasema najikata, haishii pale, si Kiswahili. Asema naishia mitini, Kiswahili cha kisasa hiki, najikata naishia mitini. Lakini ukiangalia kwenye kamsi huwezi ukakuta neno najikata, utakuta neno naondoka. Aya, Kiswahili tulichokuwa tukikizungumza sisi zamani, shoga, shoga, neno shoga. Shoga ni rafiki yako wa karibu sana, ambayo Siri zako wewe ulikuwa ukimgawia yeye. Lakini Kiswahili kilichopo, badala ya kusema shoga rafiki yako, tumekibadilisha, si shoga rafiki yako, shoga ni mwanaume. Lakini lengo si hilo, kwamba shoga alikuwa ni huyu mwanaume mwenzako, mnakwenda kinyume cha maumbile. Hapana. Leo hii mwambie mwanafunzi wa shule ya msingi taalini hajui, anakuangalia. Gombo, gombo ni Kiswahili kizuri. Gombo ni ukurasa, kwamba unahitaji kuelewa mambo ya ukurasa, nifunulie gombo, atakuangalia mtoto, lakini gombo ni ukurasa. Sawa. Kulikuwa kuna misemi nyingi sana. Ubozi, leo mwambie bozi hakuelewi, kwamba inatakiwa usome taalini ili usiwe bozi, kwamba inatakiwa uelimike kwa yale elimu anayokufundisha mwalimu wa Kiswahili ili usiwe huna akili, kwa sababu ubozi ni mtu ambaye hana akili, anaitwa bozi Kiswahili. Wali ni Kiswahili, lakini Kiswahili chake hasa oji inaitwa mombo. Huu wali tunaokula huu, lakini Kiswahili oji inaitwa mombo, wali huu. Ubazazi, yani mtu ambaye anakuwa hana uelekeo, bazazi huyo. Lakini sasa hizi semi zote hizi zinaishia kwenye vitabu tu, lakini hivi sasa Kiswahili kinakokwenda tunakiharibu sisi kizazi kipya.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.